Sasa baada ya hili sekeseke la Harmonize kuendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, ndipo wasanii mbalimbali wamekuja kufunguka na kunyoosha kabisa maelezo ili watu waweze kufahamu, maana kila mtu anajiuliza na anaumiza kichwa, nini kimetokea, nini kinaendelea na vitu kama hivyo. Mwanadada Tunda ameyaweka haya wazi na kusema kuwa kwenye hili swala, kwa mtu anayejielewa anajua nini kinaendelea, maana shida yetu wa Bongo, ukipishana na posti utafikiria bila kufikiria usha comment mbio mbio. Huyo mnayemsema hapa, hii iko hivi. Toka mwanzo issue ilikuwaga ni PAULA na Harmonize. Hata peji za umbea baadhi zilikuwa zikiposti mara pa tukaona Harmonize na Kajala. Watu wakapiga chini ile issue wakaendelea na Harmonize na Kajala. Halafu msizani kuwa Kajala alikuwa hajui, anajua kila kitu. Hata issue ya Vani na PAULA mpaka kupelekana polisi, Kajala alikuwa anajua kila kitu. Sema walifanya vile kupoteza maboya wa Bongo. Sasa kwenye hili swala la chatting za video kwa mama mwenye kujielewa hawezi ziposti wala hawezi peleka mambo mtandaoni kusudi waongelewe tu. Anatakiwa kuangalia future ya mwanae. Yeye anafanya kutaka kiki, ila baada ya hapo kashfa zinabaki kwa PAULA. Akili za Kajala ni fupi kama miguu yake. Alivyotoa video za uchi wa Harmonize kutuma kwa WCB, alizani anamzalilisha Harmonize, kumbe anajizalilisha mwenyewe kwanza, halafu anamzalilisha PAULA. Mwanaume haibikagi kwa picha za uchi hata siku moja. Ndiyo maana zikivujaga video anayeongelewa mwanamke, hata kama mwanaume ndiyo mwenye kosa. Huu upumbavu utatupatia kiki, lakini unamuharibia sana binti yake. Tunda ameendelea kusema kuwa hapa hakuna wa kulaumiwa. Rayvanny anaposti kulipiza kisasi. Harmonize alionyesha ulijali wake kama dume. Alianza na mtoto akapita na mama. Wivu wa PAULA na kuona mama yake atamstukia ndiyo amefanya PAULA kumwambia mama yake haya, hata akisoma chatting zinazoonyesha kuwa walishakuwa pamoja nyuma. Halafu tukiachana na hayo tu, hata maisha ya mtaani, ishu ya baba wa kambo kumtongoza binti yake mbona kawaida sana. Sasa hapa ni akili ya binti tu imekaaje? Na hao wanaojifanya wana picha za video kila saa wanatutisha kuposti. Hata wakifanya hivyo itasaidia nini? Mkitaka msanii apotee mumkalie kimya sana. Kundi zima linasimama na kumsakama msanii mmoja ambaye ni Harmonize, kuzani ndio wanamshusha cheo, kumbe ndio kwanza wanampandisha. Lakini wangetumia kiki ya PAULA na Kajala kurudi WCB, mbona stori za Harmonize zisingekuwepo? Hapa cha kufanya Harmonize, we piga tu kimya, chukua promo za bure na ufanye mambo yako mengine. Haya ni maneno ya Tunda baada ya hicho ambacho kinachoendelea katika mitandao ya kijamii, maana kimeshika kasi kwelikweli na kimekuwa kimewachanganya na kinazidi kuwachanganya watu wengi baada ya mama na mwana kuonekana kutembea na Harmonize.